Kwa hiyo hakikisha kwamba ile pamba yako ukivuna siku hiyo hiyo unaondoka nayo. Kwa nini? Pili, inaweza ikatokea usiku mvua ikanyesha. Sasa nyinyi hapa mnaonisikiliza hapa, watu wengine wanaona raha ikinyeshewa na mvua, anasema inapigwa sindano ili uzito uongezeke. Unasikia ujinga huo? Ujinga kwa maana kutokuelewa. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo la kuangalia. Hakikisha kwamba unakaa unaitunza pamba yako vizuri, unaipeleka nyumbani. Tunapokwenda kule, watu wengine wanachukua mchanga, wanachukua mawe, wanachukua udongo, wanaweka mle ndani, wanasema nataka kilo ziongezeke. Hamwishii hapo, wanachukua na maji wanamwaga sakafuni, wanasema anapiga sindano. Hamwishii hapo, wanachukua na mafuta ya kenge wanaweka ndani. Wananchi, kenge ana kilo, alikuwa anafundisha Kalushi, ana kilo 4. Ukiondoa nyama, ukaondoa na ngozi, ukakamua mafuta yake, hazizidi gramu 2, gramu 3. Eti mtu anachukua kilo zake 1000 au 400 za pamba, anamimina yale mafuta kidogo kama kichupa kile cha kina mama, kwa madai kwamba analewa kama ni kilo 400 zitakuwa kilo 800. Sikiliza ujinga huo. Sikiliza mambo ya ajabu. Mwenyekiti wa AMCOS, angalia sana kenge wataisha hapa Igunga hapo, utakuja kudaiwa kenge na watu wa nyama kwa. Lazima tumekaa hapa eti tufundishana hapa jambo namna ya jinsi ya kuwasaka kenge, tuchukue mafuta yake tuweke kwenye nini? Tuweke kwenye pamba, kilo ziongezeke. Eti hizi kilo hapa zilizoko hapa kama ni moja zinakuwa tatu. Shauri ya nini? Tatizo la betri. Betri. Hebu sema betri. Hebu sema betri. Na leo tumekuja kuchaji betri. Kamata kichwa, sema tunachaji betri. Kila mmoja mwanasema kamata kichwa, sema tunachaji betri. Mwenyekiti wewe uchaji betri. Unataka ibaki hivi hivi, alafu tunaona kuchukua. Kwa hiyo tukitoka hapo tunachukua, wanachanganya mchanga mle ndani, wanachanganya na mawe. Wananchi mnaonisikiliza tunaowapenda sana. Pamba chafu inatumika, muulizeni mzee yuko hapa, inatumika kama kisingizio cha kukulipa nusu ya bei ambao wenzako watapata. Tunazungumza shilingi 1800, utapata 900 kama una bahati. Tena wananikuwa wanakwambia wewe kaa kwanza hapo, tulia mpaka tumalize kununua msimu wote, alafu ndio tutaangalia kama tulichukua au hatulichukua. Kuna watu wanadai kwamba lakini wewe balozi unaonekana umepitwa na wakati, bora siku hizi zimekuja mashine za kisasa ambazo zinaweza zikachambua zikaweka uchafu huku na zikaweka pamba nzuri huku. Nisikilize vizuri mwananchi, pamba ikienda chafu kwenye kiwanda kule, kitakachotokea ni kwamba pamba itakayopotea kwenye huo uchafu ni nyingi kuliko maneno anaweza kueleza. Nasema huko mzee, wakichukua na mawe, wakachukua na kila kitu. Unakwenda mahali mtu ameleta pamba, gunia zima linatoka na mchanga mle ndani. Mashine itachambua ndio, lakini mashine ile ikifika mle ikikutana na mawe, meno yanang'oka. Ikienda ikibana kwenye mkanda, mikanda inakatika. Mwisho wa siku kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba huyu mnunuzi wa pamba yetu anafika mahali hizo zote anazihesabu kama gharama za uzalishaji wa pamba na kuchakata pamba yake pale. Atakayebambikizwa hilo tatizo, hizo gharama, AMCOS na wanachama wake, AMCOS na wakulima wake. AMCOS akiangalia angalia hivi, lakini mkulima atakuwa ameshachukua hela, ameshakwenda, lakini baadaye itakula kwa AMCOS. Kwa nini? Tunataka uhakikishe kwamba pale kabla mtu hajaleta furushi lake akalipima kwenye mzani, unaweka chini pale, unalifungua, unaikagua. Mwalimu huyu alikaa pembeni hapa, ametusaidia sana juzi. Juzi tulikamata mtu pale, tulikuwa na kamati ya usalama ya wilaya, tukamsukuma ndani. Kwa nini? Ameshindwa kudhibiti. Tumeingia mle ndani tukakagua, tukakuta pamba kule imeingia matakataka hayo niliyoeleza hapa. Na kuomba sana mheshimiwa mwenyekiti, wewe una kamati yako iliyoko hapa, simamieni wakati pamba zinapokuja pale, mnakagua kwanza kabla mtu akikuta na matakataka mpeleke pembeni, mwambie bwana, chukua tubai, kaa hapa, hata kama ni siku mbili siku tatu, achambue ile pamba.